Shalom, shalom, mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lenge FM. Karibu sana kwenye kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo ni mimi Mwinjilisti Teddy Ngomale wa kanisa la EAGT lililoko Mlowo wilayani Mbozi mkoani Songwe. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa. Kabla sijaendelea sana, tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sana majira haya. Mtumishi wako nimesimama mbele zako na mbele za umati huu. Sema na watu wako wa taifa la Tanzania. Sema na watu wako Mungu wanaonisikiliza mahali popote walipo, mwanaume na mwanamke, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa na kila lugha. Kwa jina la Yesu aliye hai, tumie mtumishi wako kama utakavyo na kama upendavyo. Na mkabidhi msikilizaji wangu na mtazamaji mikononi mwako Mungu, mpe utulivu na usikivu mbele zako, kwa jina lako Yesu, amen. Mtazamaji wangu, namshukuru Mungu tena kukutana na wewe kwa kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Ni muda mzuri ambao Mungu amekupa kibali. Kumbuka kwamba unapoamka uko mzima, una afya njema, elewa, tambua ni neema ya Mungu tu. Mungu amekupa kibali. Basi Mungu kwa sababu amekupa kibali pamoja na mimi mtazamaji wangu, leo nina ujumbe ambao naomba unisikilize kwa makini. Kabla sijaendelea, tasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 kuanzia pale mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake na yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nisome kuanzia pale 34. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda na mikononi na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Hili ni neno la Mungu, mtazamaji wangu, ambalo Mungu amependa kusema na watu wake mchana wa leo. Unajua Mungu huwa anasema na watu, na Mungu ni Mungu wa watu walio hai. Mungu ni Mungu wa upendo, anasema na mwanadamu akiwa yungali hai. Nimekwisha kuambia kwamba unapoona umeamka mzima, una afya njema, unapanga mipango na mikakati, elewa ni neema ya Mungu. Wako watu walitamani kuwa na afya kama wewe, lakini hawakuwa hivyo. Kuna watu walitamani wawe wazima kama wewe, waendelee na shughuli zao, lakini hawakuweza. Unapoamka salama, unapoamka mzima, hebu mshukuru Mungu. Afya hiyo na uzima, hebu utumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana ni Mungu amekupa neema. Bila Mungu hatuwezi kufanya lolote. Na mchana wa leo tanena juu ya toka huko uliko, juu ya kutoka huko uliko. Naomba nisikilize kwa makini. Watu wengi wamekaa mahali si mahali pao. Watu wengi wanatumikishwa, lakini si mapenzi ya Mungu awe hivyo. Amekaa mahali sio kwake, amekaa mahali sio pake. Basi mchana wa leo naomba nisikilize kwa makini, kutoka huko uliko, maana sio kwako. Tazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro, neno la Mungu linamwelezea yeye alikuwa ni rafiki wa Yesu. Halo, mtazamaji wangu, Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu.
Na Lazaro alikuwa na dada zake wawili, mmoja aliitwa Martha na mmoja aliitwa Mariamu. Au alikuwa ni maumbo wa Lazaro, walikuwa ni dada wa Lazaro. Neno la Mungu linasema huyu rafiki yake Yesu siku moja alikuwa hawezi. Lazaro wa Bethania. Lazaro alikuwa anaishi kwenye mji mmoja unaitwa Bethania, na Bethania na Yerusalemu ulikuwa ni mwendo wa maili 200 hivi toka Yerusalemu mpaka Bethania alipokuwa anaishi Lazaro. Neno linasema akawa hawezi, maana yake akaumwa, mwili wake ukawa huna afya. Biblia inasema hali ya Lazaro ikaendelea kuwa mbaya siku hadi siku. Ndipo dada zake wakatuma wajumbe kwenda kwa Yesu kwamba Yesu umpendaye hawezi. Yesu aliwaambia hivi, ugonjwa huu alioumwa Lazaro sio ugonjwa wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Halo mtazamaji wangu, naomba nisikilize. Yako mambo yanaweza yakatokea, yanaweza yakakupata, yanaweza yakanipata. Haidhalishi yanaumiza ama hayaumizi, haidhalishi ni magumu ama sio magumu, lakini yako mambo Mungu anaachilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili jina lake litukuzwe. Mungu anaweza akaachilia upite kwenye mambo kadha. Nimesema haidhalishi yanaumiza, lakini kusudi la Mungu anataka alitukuze jina lake. Sikiliza, Yesu akamwambia ugonjwa huu uliompata Lazaro sio ugonjwa wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wale wajumbe wakarudi. Waliporudi wakamwambia familia ya kina Martha, Yesu amesema ati ugonjwa huu sio ugonjwa wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini najifunza kitu kwamba, sikiliza, alipoumwa Lazaro, neno alisema kwamba walituma ujumbe kwenda kuwapunga mapepo, walituma ujumbe kwenda kwa waganga. Hapana, walituma ujumbe kwenda kwa Yesu. Maana Yesu anaye uzima. Yesu anaitwa ni Bwana wa uzima. Maana Yesu analo jibu lako ambalo umetafuta kwa miaka mingi, ambao umelitafuta kwa gharama kubwa. Yesu analo jibu. Yesu ni jibu ya mambo yote. Yeye anafanya mambo yasiyowezekana ili yawezekane. Yeye anafanya mambo yaliyo magumu kuwa mepesi. Yeye anafanya mambo ambayo hata akili za kibinadamu zinakataa. Yeye anaitwa ni Niko ambaye niko. Yeye anaitwa ni Mwokozi. Yeye, bila yeye hakuna kitu chochote ambacho kingefanyika. Ujumbe unasema toka uko uliko, maana sio kwako. Sikiliza mtazamaji wangu, hali ya Lazaro ikiendelea kuwa mbaya, wakati wa ndugu zake wanasubiri Yesu atokee ili aweze kuleta uzima kwa ndugu yao. Neno linasema Yesu hakwenda kwa wakati huo walipomhitaji. Mungu yeye hawai wala hachelewi. Naposema mbona Mungu ameniacha, yeye Mungu kanuni yake hawai wala hachelewi. Yeye ni Mungu anayefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Yeye ni Mungu anayetenda mambo ambayo yameshindikana kwenye akili na fahamu za kibinadamu, ukimwamini. Sikiliza, Lazaro akiendelea hali yake kuwa mbaya, na ukitaka uone kiburi cha mwanadamu, hata kama mtu alikuwa anajiona kwamba yeye ndio amefika, lakini siku afya yake ikishambuliwa, ndipo unapoona kiburi cha mwanadamu. Kama alikuwa na mwanamke mwenye madaha, madaha yanamkimbia yenyewe. Kama alikuwa na kiburi, kiburi kinamkimbia chenyewe, maana afya imeshambuliwa, maana afya yake imruhusu, maana amelala kitandani. Hata kama alikuwa anabadilisha nguo, kuna watu wanajua kubadilisha mavazi bwana. Asubuhi anaweza akatoka na blue, mchana akatoka na nyeupe, usiku akatoka na nyekundu. Siku afya ikishambuliwa, na kuambia mavazi yake mazuri yanamkimbia, viatu vyake vile virefu vinamkimbia. Alikuwa anapenda starehe, starehe zinamkimbia.
Kila kitu kinamkimbia. Alikuwa anapenda kufanya kazi, kila kitu kinanyamaza kimya. Afya ikishambuliwa, mwanadamu akilala kitandani, mwanadamu akiumwa, kila kitu kinanyamaza kimya. Mipango inanyamaza kimya, kila kitu. Kama alikuwa ni mfanya biashara, mjasiriamali mkubwa, mjasiriamali unanyamaza kimya. Kama alikuwa ni mfanya kazi ofisini, ile kazi inanyamaza. Anakuwa anahitaji moja tu, anatamani atoke kitandani ili ainuke. Naomba uelewe mtazamaji wangu, unapoishi kwa ukiwa salama, elewa ni neema ya Mungu tu, si kwa sababu ya uwezo wako, sio kwa sababu ya nguvu zako. Hapana, elewa ni neema ya Mungu tu. Neema maana yake upendeleo, haina maana ya kwamba kuna mambo mema umeyatenda. Hebu tembelea hospitalini, nenda Muhimbili kama uko Tanzania, nenda kwenye hospitali kubwa. Ukiingia udini, ukiwa nyumbani unafikiri wanadamu wote wako nyumbani, lakini ukienda hospitalini ndipo utajua kuna watu wanateseka, kuna watu wana shida. Siku moja nilienda Muhimbili, niliingia kwenye odi moja la wagonjwa wa kansa. Lile odi nilimkuta kijana moja yapata kama miaka 21 hivi amelala. Nikamuuliza, kijana wangu, pole sana. Akasema asante. Ukiangalia wagonjwa waliolala kwenye odi la wagonjwa wa kansa, hata kama uko na moyo wa huruma, machozi yanakutoka ukimwona mtu aliyekutwa na kansa. Yule kijana alikuwa na kansa, akaniambia hapa odini nina mwaka mzima nimemaliza. Jana amelala odini ana mwaka mzima. Nikamwambia pole sana. Alafu sauti yake ninayoongea naye haitoki kwenye midomo. Madaktari tunahitaji kuwaombea. Wametoboa sehemu ya kifua chake, wameweka bomba. Hapo ndipo sauti yake inatoka. Sauti ndogo namsikia kwa mbali. Nikamwambia kijana pole, lakini Yesu anakupenda. Unaonaje kijana wangu, kama ungempa Yesu maisha yako akuokoe? Yule kijana nilijibu jibu ambalo nilisikitika. Alisema hapa nilipo nimekaa nina mwaka mzima, kwa kweli muda wa kumpokea huyo Yesu sina. Amekaa kitandani ana mwaka mzima, lakini hana nafasi ya kumpa Yesu maisha yake. Ndugu mtazamaji wangu, nataka nikwambie Mungu amekupa uzima na afya kwa sababu ana makusudi na wewe, ana mpango na wewe. Mungu amekuongeza siku, Mungu amekuongeza miaka. Wako watu tulikuwa nayo mwaka 2024 leo hawapo. Tulifanya kazi pamoja, tulishiriki pamoja, tuliabudu pamoja, leo hawapo. Tuliimba pamoja, leo hawapo. Wametangulia katika haki. Wewe uliyebaki uko salama, usije ukajivuna kwamba una bahati. Hapana, ni neema ya Mungu. Mungu amekuacha kwa makusudi, ana mpango na wewe. Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana amekuacha. Na yawezekana Bwana amekuacha ili usikie ujumbe unaosema toka huko uliko kwenye dhambi, sio kwenu, kwenye mambo ya anasa sio kwenu. Sikiliza, toka huko uliko, njoo kwa Yesu Kristo akuokoe, njoo kwa Yesu Kristo akufungue, njoo kwa Yesu Kristo ataponya maisha yako. Ndugu mtazamaji wangu, neno linasema Lazaro hali yake iliendelea kuwa mbaya, hatimaye akafa. Sikieni nikwambie, wanaposema fulani amekufa, sio mwisho wa mwanadamu kifo. Ng'ombe akifa ni mwisho wa ng'ombe. Halo, punda akifa ni mwisho wa punda, sio mwanadamu. Mwanadamu akifa sio mwisho. Hey, kuna maisha yanaendelea, inategemea alishije duniani. Sikiliza, kuna sehemu mbili, uzima wa milele na mahali kunaitwa kuzimu, mahali pa mateso. Hapo ndipo wenye dhambi wanaenda akisubiria ile siku ya kiyama. Siku ukiondoka kama ulivyo, bila kutubia, bila kupatana na Yesu wako, utakuwa mgeni wa nani? Leo nimekuletea ujumbe, Toka huko uliko. Yesu anakuita, na kipindi chetu kinasema kimbilia kwa Yesu Kristo. Toka huko uliko kijana, huko uliko kwenye ulevi, sio kwako. Huko uliko kwenye ujambazi, sio kwako. Huko uliko kwenye mambo ya kuiba ndoa za wenzio, sio kwako. Sikiliza, Yesu anakuita mchana wa leo, toka huko uliko. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sikiliza, neno la Mungu linasema, ndipo Lazaro alipokufa wakapeleka ujumbe. Yesu, Lazaro hatuko naye duniani. Yesu akaambia wanafunzi, twendeni sasa, maana ndugu yetu Lazaro amelala. Unajua mcha Mungu anapokufa, maandiko anasema amelala. Twendeni, ndugu yetu amelala. Walifikiri amelala usingizi, akawaambia amekwisha kufa. Nami nashukuru ya kwamba sikuwepo pamoja nanyi ili mpate kuamini. Nimekuambia mambo mengine Mungu anayaruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Ukinitazama mkono wangu wa kulia, niko na vidole vitatu. Si kwamba nimezaliwa hivi, niko hivi nilivyo kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Nilipata ajali ya train. Ninavyoniona hivi mwili wangu huu, nililala chini ya uvungu wa train. Hewa za train zilinipita. Vidole vyangu viwili nimesagwa na tairi za train. Hivi viwili nimeshonwa. Ndugu zangu walilia, nilikuwa na hali mbaya, walikuwa nasubiri maiti yangu. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu aliyejaa upendo na huruma. Hakuna mwenye huruma kama Mungu. Mwanadamu anaweza akaonyesha huruma, huruma ya mwanadamu ya kitambo tu, lakini Yesu alinihurumia. Alizuia mauti pale. Kama ningelikufa ningelikwenda kuzimu. Siku hizo usifikiri nilikuwa mpagani, nilikuwa naingia kanisani kama desturi, kama unavyoingia wewe. Nilimtaja Yesu, lakini nilikuwa sina Yesu. Nilimtaja Mungu, lakini nilikuwa sina Mungu. Mungu alizuia mauti akaniacha hai, na ninajua yawezekana Mungu aliniacha hai ili siku moja nihubiri Injili kwenye TVSibuka kwa taifa langu la Tanzania. Ili niwaambie wanawake, ili niwaambie wanaume, sikiliza, toka ukoliko, wakati uliokubalika ndio sasa. Usisubiri umelala kitandani, usisubiri mambo yote yamenyamaza kimya, ndipo umtafute Mungu. Wengi wanasubiri, milango yote imefungwa, njia zote zimefungwa, amelala kitandani, ndipo anasema sasa nitieni watumishi wa Mungu. Yesu hataki vilivyooza. Mungu hataki vilivyooza. Halo? Anakutaka hivyo hivyo ulivyo. Halo? Hivyo hivyo ulivyo, na afya yako, na uzuri wako, na urembo wako, na uchana wako, na umama wako, na ubaba wako, anakutaka hivyo hivyo ulivyo. Toka ukoliko. Dhambi inaua. Enyi Waafrika, enyi vijana, enyi mabinti, ikimbie dhambi. Dhambi inaua. Toka huko uliko, patana na Yesu wako leo. Yeye amejaa huruma na msamaha. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sikiliza, Yesu akiwa bado yuko mbali, Martha akamuona, akasikia Yesu anakuja, akakimbia. Alipokuwa amemfikia Yesu akaanguka, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo ndugu yangu asingalikufa. Yesu akamwambia maneno haya, Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Martha akasema, Yesu, ninaamini siku ya ufufuo utamfufua. Yesu alikuwa hana maana, akiamini alafu apokee jibu lake siku ya mwisho. Imani ni kuanzia sasa, imani sio baadaye, imani ni kuanzia sasa. Sikiliza, Yesu alimwambia ukiamini utatoka huko uliko, ukiamini utatoka kwenye mateso ulionayo, ukiamini. Yesu alitamka ugonjwa huu si wa mauti. Tatizo lako ulionalo sio la mauti, mtazamaji wangu. Madaktari wamekwambia shida yako haina Kuna msaada. Nenda kakae nyumbani, manake akasubiri kufa. Hilo ni jibu la daktari. Amekwambia hakuna uwezekano wa kupona, ni jibu la daktari. Lakini Yesu anasemaje? Ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Hii ni ajabu. Unajua wanadamu ni rahisi kuamini vitu vya kishetani. Vitu vya kishetani watu wako tayari kuamini. Hata ukimwambia nikikukata dore gumba utapata fedha, mtu yuko tayari kukata dore gumba yake apate fedha kwa sababu ameamini. Watu wanaamini. Mtu anaweza akazunguka. Mtu mmoja alienda kwa mganga anataka fedha, mganga akamwambia utembee kwenye mji usiku wa manane, utembee kama ulivyozaliwa, uchi wa mnyama. Yule mtu ameamini, akaanza kuzunguka, akaanza kuzunguka, anazunguka mji wote usiku wa manane. Ameamini. Mambo ya kipepo, mambo ya kishetani. Sikiliza, ndugu yangu Mwafrika, huko uliko sio kwako, huko uliko, unakokwenda, unakoelekea sio kwako, toka huko uliko. Yesu anasema ukiamini kwake, ukimwamini yeye atafanya, utatoka. Ukimwamini yeye, imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Nimesema imani ni kuanzia sasa, sio baadaye. Namshukuru Yesu aliyeniponya. Nilimwambia Yesu nikiwa bado sijajua wokovu ukoje, nilimwambia Yesu ukinitoa kitandani, niliweka nadhiri na Mungu. Nimwambia ukinitoa kitandani, nikiinuka nikiwa mzima, maana nilikuwa naona mauti. Mpaka siku moja niliona kabisa kama nataka kuondoka kabisa. Kuishi kwangu mimi ni kwa neema ya Mungu tu. Nilimwahidi Mungu, ukiniponya na mauti hii ambao nilitolewa chini ya uvungu wa treni, nitakutumikia. Namshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu mno. Ukimwekea Mungu nadhiri, ndugu yangu mpendwa, watu wengi wameweka nadhiri kwa Bwana alafu hawajatimiza baada ya Mungu kukufanyia. Mimi ndugu yangu, Mungu aliponiponya nilifanya kama Mungu nilivyomwahidi. Nilisema ukinitoa kwenye mauti hii, shukrani yangu, sadaka yangu kubwa, maisha yangu nitakutumikia. Unavyoniona hivi, ninaenda kila mahali Mungu anakotaka niende, bila kujali mazingira, bila kujali kukoje. Nimepita kwenye usafiri wa aina zote, kila usafiri ulioko Afrika nimesafiri, nikienda kupeleka injili, nikienda kupeleka habari njema. Hivyo ndugu yangu mtazamaji wangu, napenda kukwambia ya kwamba Mungu ana makusudi na wewe, kama Mungu alivyokuwa na makusudi na huyu mtumishi wa Mungu Lazaro. Neno la Mungu linasema Yesu alipofika, ndugu zake wanalia, wamekata tamaa, hawana matumaini, wanaamini muujiza ni siku ya mwisho. Watu wengi hawaamini, wamekata tamaa na kuona wamekata tamaa, maana tatizo lako wamekwambia halina dawa, wamekwambia tatizo lako halina namna, rudi tu nyumbani. Nimekwisha kukwambia ni jibu la daktari, lakini yupo daktari mkuu, yeye anaitwa Yesu Kristo. Yeye ameshinda. Alipokufa hakubakia kaburini. Alipokufa, neno linasema alitoka mwanaume, alishinda mauti, akafufuka, yu hai. Yeye anaokoa, anabadilisha maisha ya wanadamu, yeye anaponya magonjwa yasiyowezekana. Nimemshuhudia Yesu akitenda maajabu, nimemshuhudia Yesu akifanya mambo ambayo wanadamu walikuwa wamekata tamaa. Basi amekata tamaa. Sikiliza, Yesu akauliza swali, mmemweka wapi? Mmemweka wapi rafiki yangu Lazaro? Bado wanadamu haamini, wakasema ananuka, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akasema, enyi wanadamu, mbona hamniamini?
Nimesema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Wewe mwenye tatizo, umeliona tatizo lako kama ni la mauti, umeliona tatizo lako kama halina dawa, tatizo lako halina jibu. Jibu liko kwa Yesu. Lile ambalo kwa wanadamu limeshindikana, ni Yesu anaweza. Ukiamini anaweza. Yeye anafanya mambo ambayo imeshindikana kwa akili za kibinadamu. Ukimwamini anaweza. Tatizo lako ulionalo sio la mauti. Ugonjwa ulionao sio wa mauti. Mbona wamekufanyia mchezo tu? Mbona wenzako wametoa kafara ili waharibu maisha yako? Wametoa kafara ili watese maisha yako. Sikiliza, yuko Yesu, yeye anaweza. Ni saa yako ya kutoka kwenye mateso ulionayo. Wewe amini tu, usiangalie miaka uliyopita, usiangalie muda uliopita. Weka imani yako kwa Yesu Kristo. Ukiamini utauona muujiza wako, ukiamini utauona uponyaji wako. Yesu akapiga magoti akalia. Kuna mtu anayeomba kwa machozi. Kuna mwanadamu aliyemfikia Yesu. Maombi ya Yesu, si wanawacheka wanaolia. Yesu maombi yake yalikuwa ni ya machozi. Hata mhubiri Ted ukiniona ninapoomba kwa ajili ya watu wenye shida, tafikiri mamangu amekufa leo. Nalia ili wanawake waliofungwa matumbo wafunguliwe, washike watoto. Nalia nikiomba kwa machozi ili wanaoteseka wasiendelee kuteseka. Huu ndio wito wangu. Na mchana wa leo, mtazamaji wangu, wewe mwenye mateso, mwenye ugonjwa wa mauti, uliyekata tamaa, leo kuna muujiza wako. Tarajia muujiza wako toka kwa Yesu. Huyo anayehubiri habari zake yu hai, hajabadilika. Aliyemfufua Lazaro yu hai. Toka ukoliko kwenye mauti, toka kwenye ugonjwa waliokutengeneza, toka ukoliko kwa jina la Yesu, toka ukoliko. Ni saa ya kutoka. Ndipo Yesu akaugua nafsini mwake, na huku amepiga magoti, neno linasema akaita maneno haya, Lazaro, toka huko, njoo. Yule aliyekufa, neno linasema akatoka kaburini, mauti ikanyamaza kimya. Akatoka kaburini, amefufuka, lakini amevaa sanda. Yesu hakumwacha aendelee kutembea na sanda. Kuna kazi aliwapa wanafunzi, akasema mfungueni mkamwache aende zake. Na hii ndio kazi kubwa tulionao wachungaji, kuwafungua watu. Yesu amewaita watu, wameingia kanisani, wengine wameingia na sanda, wanasali huko wanalewa, wanasali huko wanazini, maana ameingia na sanda. Wanasali huko wanawanga, wameingia na sanda. Yesu akasema nimeshamfufua, enyi wanafunzi, mfungueni mkamwache aende zake. Alikuwa amefungwa leso usoni na sanda mwili mzima mpaka miguuni. Wanafunzi wakamfungua. Walipomfungua, neno linasema ndipo Lazaro akafunguliwa. Hebu sikiliza, kuna kufufuka na kufunguliwa. Kuna kufufuka kutoka kaburini. Yesu alipomtoa kaburini, kuna huduma ilifanyika. Halo msikilizaji wangu, wengi wanasema Yesu alimaliza. Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe, Yesu alimaliza, lakini vifungo, halo, vinahitaji ufunguliwe. Vifungo lazima uamini kwamba umeingia kwa Yesu. Hicho kifungo ukimwamini kinafunguka. Maana Yesu anasema wote wenye mizigo, wote mlionewa, njoni kwangu, mkija kwangu nitawafungua. Akasema mfungueni, kamwacha aende zake. Lazaro akafunguliwa, akaondoka akiwa na furaha, hana sanda, hana leso usoni, amefunguliwa. Huyu ni Yesu ninahubiri habari zake. Ni saa ya kutoka huko uliko umeonewa mno, hata una amani.
Usingizi ulali, huna amani. Kifungo chako ulali usingizi, hicho ni kifungo, nahitaji kufunguliwa. Na saa hii baada ya dakika chache nenda kuwaombea watu. Wewe amini sasa. Una tatizo gani? Una shida gani? Shida gani inakutesa? Yuko Yesu, hayuko mbali na wewe hapo ulipo, yuko karibu yako kama umbali wa vazi lako na mwili wako. Yesu akasema, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Hata kuokoka tunaokoka kwa kuamini. TDD Ngomale niliamini kwamba Yesu ni Mwokozi, niliamini na kwamba mimi ni mwenye dhambi, Yesu nisamehe. Yesu akanisamehe dhambi zangu, akaniokoa, nikapokea wokovu katika maisha yangu. Na neno linasema wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa. Siku ya wokovu ni sasa, sio kesho. Wengi wametanguliza shida zao kwa Yesu. Tanguliza moyo wako, tanguliza upate rehema, upate uponyaji wa roho yako. Uponyaji wa roho yako ndio utakayeleta na muujiza wa shida yako. Amani ya Kristo iwe kwako. Mungu akubariki mtazamaji wangu kwa kusikiliza kwa makini ujumbe huu. Sasa nataka niombe kwa ajili yako na kushauri ndugu yangu ambaye bado hujaokoka, bado hujampa Yesu maisha yako. Wakati uliokubalika ni sasa. Yesu anakuita uje kwake, umwamini ili uone utukufu wake, ili uone uwezo wake. Na ikiwa uko tayari kuokoka sasa, ili Yesu akusamehe dhambi zako, upokee kipawa cha Mungu ambacho ni wokovu, tafadhali fuatana nami sala hii fupi. Sema, Ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwana mpotevu. Leo nimesikia ujumbe wako Bwana, ninatubu dhambi zangu zote, maovu yangu yote, naomba unisamehe. Nisamehe Bwana. Kuanzia sasa nachukua uamuzi wa kuokoka. Nimefungua moyo wangu. Karibu Yesu, na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nitakuombea. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, namwombea mtazamaji wangu huyo aliyekubali kuokoka, maisha yake na yakabidhi mikononi mwako. Ponya maisha yake na ukamweke huru. Takase Bwana, fungue na nguvu ya utumwa wa dhambi katika jina la Yesu aliye hai. Kila vifungo vya dhambi vilivyokuwa vinamtumikisha ninavivunja kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ikamtakase na kumsafisha na kumweka huru. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Sahihi, nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Nataka nikuombee wewe mtazamaji wangu unayenisikiliza, ambao umekata tamaa na kuona umekata tamaa. Leo kuna muujiza wako. Wewe amini tu. Yesu aliyemfufua Lazaro aliyekuwa ameoza, alikaa kaburini siku 4. Unajua kwa nini Martha na Mariamu walikuwa vigumu kuamini? Walishamshuhudia Yesu akiwafufua waliokufa walio kwenye jeneza. Waliokufa bado hawajazikwa. Walikuwa hawajaona kwamba amemfufua mtu aliyezikwa. Mungu hana mipaka. Simwekee mipaka kwamba hili linawezekana, lakini hili haliwezekani. Ukishatamka haliwezekani, umeshapokea iwezekani. Wewe amini tu, inawezekana. Baada ya dakika chache Yesu anaenda kukutoa. Weka mkono wako mahali unaumwa, Nami nakwenda kukuombea. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, sante kwa mtazamaji wangu huyu ambaye hawezi, amesikia neno lako la uzima ya kwamba Yesu unaponya. Hata ulimfufua Lazaro kaburini akatoka, na wanadamu wengi wakamwamini na wanadamu wengi wakashuhudia. Tazama huyu mtazamaji wangu ana ugonjwa, amemwambia ni ugonjwa wa mauti. Kwa jina la Yesu, pepo mauti uliokalia maisha yake, toka ndani ya mtu huyu. Ewe mauti, roho ya mauti, isiyo saa ya mtu huyu kuondoka, isiyo saa ya mtu huyu kufa, kwa jina la Yesu. Ewe mauti, toka, mwachie mwanamke huyu, toka, mwachie mwanamume huyu, toka, mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ugonjwa wa kutengenezwa, kansa ya kutengenezwa ndani ya mwanamke huyu, kansa ya tumbo, toka, mwachie kwa jina la Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Kansa ya ziwa kwa mwanamke huyu, toka, mwachie kwa jina la Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Presha ndani ya mwanamume huyu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Uvimbe wa miguu kwa mama huyu, toka, achia. Uvimbe wa miguu, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Maumivu ya kifua kwa mtu huyu, toka, achia. Pepo udhaifu uliyekalia kifua chake, toka, chomoka kwa jina la Yesu. Achia kifua chake. Maumivu ya mgongo, toka, achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya kiuno, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Macho yaliyotiwa giza ndani ya mtu huyu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Giza kwenye macho ya mtu huyu, toka, achia kwa jina la Yesu. Macho yasiyoona sawasawa, punguka, upewe kuona sawasawa kwa jina la Yesu aliye hai. Miguu iliyofungwa kwa kijana huyu, toka. Nguvu ya giza iliyokamata miguu yake, toka, achia miguu yake, achia misuli ya kijana huyu. Pepo udhaifu uliyekamata miguu yake, toka, achia miguu yake. Umekamata miguu yake asitembee, toka, achia ulemavu wa kutengenezwa, toka, achia kwa jina la Yesu. Kila maneno waliomsemelezea kijana huyu navunja na yafuta kwa damu ya Yesu. Wamemsemelezea kwamba ataendelea kuwa kiwete, hata inuka, ataendelea kuwa kilema. Navunja na yafuta maneno hayo kwa jina la Yesu. Miguu iliyofungwa funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono uliokunjwa funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za magonjwa na mateso ndani ya mtu huyu, toka, achia. Maumivu ya kichwa, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima kuanzia sasa, na mururo wa uzima kuja juu yako. Yesu akasema, Lazaro, toka nje. Nami nasimama katika mambo haya, toka kwenye ugonjwa, inuka, simama sasa kwa jina la Yesu. Usiwe na msiba wako tena, usiwe na mateso yako tena, uwe mzima kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Nataka nikwambie neno hili. Wewe ambaye nimekuombea sasa, chukua tendo la imani. Unajua nimeendelea kupokea simu za watu toka mikoa mbalimbali, wale walioombewa kama nilivyokuombea wewe, wamepokea muujiza wao, wamepokea uponyaji na wamenishuhudia. Hebu chukua tendo la imani, fanya kitu ambacho ulikuwa hujawahi kufanya. Kama ulikuwa hujawahi inuka, inuka sasa kwa jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kutembea, inuka, tembea kwa jina la Yesu. Yesu alimwambia yule mtu, simama, jitwike godoro lako uende. Hakusema Yesu sijawahi enda. Hebu fanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Miguu yako simama kwa jina la Yesu. Mkono wako nyosha kwa jina la Yesu. Fanya tendo ambalo ulikuwa huwezi Fanya amani ya Kristo iwe kwako. Ndugu mtazamaji wangu ambao umeamua kuokoka leo, nisikilize maneno haya. Tafuta kanisa la EAGT lililo karibu na wewe. Nenda hapo waambie nimeokoka kwa mahubiri ya Sibuka TV. Naam, watakusaidia, watakupokea, watakushauri, watakuombea. Endelea kuzulia ibada hapo ili uendelee kukulia wokovu. Na kwa mawasiliano zaidi, labda unahitaji maombezi, mawasiliano yangu ni haya. Unaweza ukaandika namba yangu ya simu ni 0757 37 57 25. Nitarudia, ni 0757 37 57 25. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Tuonane kwa wakati mwingine tena kwa kipindi kama hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, na kuaga nikisema bye bye.
EAGT.